Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa inayokabiliwa na changamoto ya mimba za utotoni. Kwa mwaka 2022 mkoa wa Katavi tulikuwa na asilimia 19.2 ya mimba za utotoni. Halmashauri zilizoongoza kwa mwaka huo ni halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe ilikuwa ni asilimia 22, lakini vile vile halmashauri ya wilaya ya Nsimbo ambayo ilikuwa ni asilimia 17. Ambayo iko chini kabisa ni halmashauri ya Mpanda Manispaa ambayo ilikuwa ni asilimia 14. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha mwaka 2023 mkoa wetu wa Katavi ulikuwa na asilimia 19.4. Ikumbuke mwaka 2022 ilikuwa ni 19.2. Katika mazingira yafuatayo. Kwa mwaka 2023 halmashauri iliyoongoza ni Mpimbwe kwa asilimia 23, akifuatiwa na Mlele asilimia 20-22. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuangalie changamoto. Je, ni nini kinasababisha? Moja ni mila na desturi, hasa jamii za wafugaji, kwani watoto wanaopata ujauzito wengi wanatoka kwenye jamii za kifugaji ambapo wanakuwa tayari wameshaingia kwenye ndoa. Lakini pia malezi kutoka kwa wazazi, ambapo watoto kuwa huru hasa kipindi cha msimu wa kilimo, ambapo wazazi walio wengi huishi mashambani kwa ajili ya shughuli za kilimo na kuacha watoto majumbani. Tatu ni mmomonyoko wa maadili. Mtoto kupata ujauzito au kukimbilia kuolewa si jambo la kushangazwa kwa wazazi wala kwa mtoto. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni watoto kufanywa kama chanzo cha uchumi kwa familia, ambapo wazazi huoza watoto ili kujipatia kipato. Jambo lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jamii kutotoa taarifa kwa vyombo husika, na hivyo masuala haya yamekuwa yakipata suluhu ndani ya familia.
Lakini pia tumeona kwamba kuna kesi mbalimbali zimefikishwa katika vyombo vya kutolea haki, bado watoto hawajaweza kupata kwa sababu ya uwepo wa vitendo vya rushwa. Naomba niwaambie wananchi wenzangu kwamba Tanzania ni ya kwetu wote, na ni sisi wote tunaweza kuifanya kuwa sehemu salama kwa kila mmoja kuichukia rushwa na kuwa na utayari wa kupambana nayo katika eneo lolote alipo. Na wajibu huu tumepewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa mujibu wa kifungu cha 39 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, ambapo kila mmoja anapewa wajibu wa kuelimisha wengine juu ya ubaya wa rushwa na pengine kukemea uwepo wa vitendo vya rushwa na kuwa na utayari wa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ili wale wanaojihusisha na vitendo vya rushwa waweze kuchukuliwa hatua. Watoto wanaweza kupata sehemu salama ya kusoma na kufikia ndoto zao. Tumeona watoto wa kike namna ambavyo wanaathirika sana na uwepo wa vitendo vya rushwa ngono katika jamii zetu, na mwisho wa siku wanashindwa kuendelea na masomo.
Lakini na sisi tumejipanga kama halmashauri, kwa wanafunzi wa sekondari, mpango wetu kuanzia mwakani ni kuanzisha hostel mbalimbali ili kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata fursa ya kuendelea kusoma na wala hawaathiriki na maendeleo. Na haya yote tunayazungumza ni kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuhakikisha kwamba haya yote yanawezekana. Elimu jumuishi ni pamoja na kuhakikisha kwamba watoto wa kike na wa kiume wote wanapata fursa sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa kuwaomba wazazi na walezi. Changamoto kubwa tulionayo sasa hivi, watoto wengi wanajilea wenyewe, hatuwalei. Wazazi tumesahau jukumu letu la msingi la kusimamia watoto. Moja ya jambo tulilofundishwa tulipokuwa wadogo na sasa hivi tunaenda kuzeeka ni kwamba huhitaji kujua kusoma wala kuandika kwa mzazi kujua. Ukikagua daftari la mwanao, ukikagua begi la mtoto wako kwamba mwanangu ana changamoto. Hauhitaji kujua kusoma wala kuandika, kufungua begi la mwanao anapotoka shule ukaona ana saa, ana kalamu ambazo hujanunua, ana poda, ana lipstiki, ukajua kwamba mwanangu hajaenda shuleni, badala yake amekwenda sehemu nyingine. Huhitaji kuwa na elimu ya aina yoyote kuweza kugundua kwamba mwanao hajaenda shule. Unahitaji kuwa na nguvu na kuchukua miguu yako miwili kwenda shuleni kuulizia maendeleo ya mtoto.
Itoshe kusema kila mwananchi, kila jamii ichukue wajibu wa kuhakikisha kwamba ukatili wa watoto, Ukatili wa kina mama, ukatili katika jamii haukubaliki, na ndio sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetunga sheria kali na nzito zinazosimamia ukatili ili usifanyike katika jamii yetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wetu wote kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa kufuata misingi ya kibinadamu, lakini misingi ya Kiafrika na misingi ya Kitanzania. Ukatili uko wa namna nyingi, lakini ukatili ambao ni mkubwa ni mkatili ambao unasababisha mtoto apate mimba wakati akiwa mdogo, ukatili ambao unasababisha mtoto asipate shule, asipate elimu. Ni ukatili ambao pia katika risala ya watoto wameuzungumza, haswa ukatili wa chagulaga ambao unaleta tatizo kubwa katika ukanda wetu huu. Nitoe rai na nielekeze jeshi la polisi wakishirikiana na mkurugenzi mtendaji na wadau mbalimbali kuhakikisha wanaendelea kutoa elimu, na kwa sababu jeshi la polisi limeanzisha dawati la jinsia, washirikiane na mkurugenzi mtendaji kuitumia vema redio ya Mpimbwe FM kutoa elimu ya ukatili kwenye jamii yetu na redio nyingine zote ambazo zipo katika mkoa wetu wa Katavi. Niwaombe ndugu zangu kwamba tutumie redio zetu hizi, tuwatumie waandishi wa habari, tutumie vyombo vyetu vya habari kuhakikisha kwamba tunapinga ukatili wa kijinsia, ukatili wa watoto katika mkoa wetu huu.